Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Masomo yetu ni kichwa cha habari cha masomo yetu ni Lijue Gari Lako. Katika mfululizo wa masomo hayo, kama mnavyokumbuka, somo lililopita lilikuwa ni ukaguzi wa gari lako, na leo nakuletea somo zuri kabisa la udereva wa kujihami. Leo tutaangalia vizuri namna ya kujihami barabarani, na tutaona pia kama madereva wote walikuwa wanaweza kuelewa somo hili la udereva kujihami na wakaweza kutii taratibu zote ambazo ziko katika somo hili, basi tunaweza tukasahau kabisa habari za ajali barabarani, zitapungua kwa kiasi kikubwa kabisa. Sasa tunaenda kuanza somo letu kama kawaida. Jina lingine ambalo wanafunzi wangu wamekuwa wakilitumia ninaitwa Teacher Big the Finisher. The Finisher manake ni mkufunzi aliyebobea katika eneo la kuhakikisha anawatengeneza vizuri madereva wote, halafu wanaendesha kwa usalama kabisa bila kufanya ajali yoyote. Maana yake dereva bora unatakiwa unapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 hujafanya ajali yoyote. Na ni vizuri madereva waweke rekodi. Waweke rekodi kwa mwaka mzima kwamba nimesababisha ajali ngapi na nimefanya ngapi, ili aweze kujiandaa kuzipunguza. Sasa tunaenda kuanza somo letu la udereva kujihami. Udereva kujihami, kama tunavyofahamu, tuangalie kwanza neno kujihami katika udereva wa kujihami. Maana ya neno kujihami peke yake ni kitendo cha kuchukua tahadhari katika mambo yote ambayo yanaweza kuletea hatari wewe kama binadamu unaoishi kwenye dunia hii. Siku muda wote kwa mwanadamu anatakiwa uendelee kutafuta vyanzo vya matatizo vinaweza kusababisha wewe ufeli, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye maeneo mengine yote. Kwa mfano, unaishi eneo ambalo wako mbu. Mbu, mazalia ya mbu ni makubwa. Manake lazima unapolala utumie neti ili kuhakikisha wale mbu hakuletei madhara yoyote. Hiyo ndiyo kujihami. Au dereva anaendesha gari huku akiwa amekunywa pombe, manake amelewa. Hiyo nayo ni hatari kwa maisha yake. Lakini pia dereva mahiri anaendesha gari bila kufanya ukaguzi. Hiyo nayo ni tabia ya kuchukua tahadhari, maana hujajihami, kwa sababu dereva lazima ajihami kila wakati. Baada ya kuangalia hayo machache, tunaendelea sasa kuangalia nini maana ya udereva kujihami kwa ujumla. Udereva wa kujihami, ndugu Mtanzania na mfuatiliaji wa mafunzo ya udereva ya shule ya udereva ya New Vision FTC Driving School, ni udereva wa kuzuia ajali zote zinazozuilika na hata zile ambazo zingesababishwa na makosa ya watumia barabara wengine au hali isiyokubalika. Tukiangalia maana ya udereva kujihami hapo, tunagundua imebeba vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni udereva wa kuzuia ajali zinazosababishwa na watu wengine au makosa yanayosababishwa na watu wengine. Pili ni makosa au ajali zinazozuilika. Tatu ni hali ya barabara au ni hali zisizokubalika. Hivyo ndugu msikilizaji, tunakwenda kuziangalia hizo sehemu tatu hizo. Tunaanza moja ni zile ajali zinazozuilika. Lakini pia kwa kuwa ajali hizi zinazuilika, lakini pia tutaangalia na ajali ambazo hazizuiliki. Ajali zinazozuilika ni ajali zozote ambazo zinakuwa katika uwezo wa dereva mwenyewe. Zinakuwa katika uwezo wa dereva mwenyewe. Maana yake ni kwamba dereva anaweza akazisababisha yeye. Kwa mfano, dereva anaendesha gari, mwenyewe anaendesha gari, lakini wakati huo anaongea na simu. Anapokuwa anaongea na simu au anachati kwa kutumia simu, manake hataweza kuangalia vizuri maeneo yote ambayo gari lake linapita, kwa mbele, pembeni, nyuma. Hawezi kutumia vioo vya gari lake, hawezi kufanya chochote, maana akili yake yote itakuwa inaangalia skrini ya simu. Kwa hiyo ajali ya namna hiyo itakapotokea, maana yake tutasema hii ni ajali ambayo imesababishwa na uzembe wa dereva mwenyewe. Kwa hiyo ajali zote ambazo ziko katika mikono au katika uwezo wa dereva, dereva ni lazima ahakikishe anazizuia zote, kwa maana ya kwamba dereva atakuwa makini kabisa kuziondoa ajali zote za namna hiyo. Lakini pia hizi ajali ziko katika uwezo wa dereva. Hebu tuangalie kinyume chake. Ziko ajali pia ambazo hazizuiliki, sasa haziko katika mikono ya dereva. Kwa mfano, dereva anaendesha gari vizuri, amejihami kwa namna nyingine yote vizuri, lakini ana ghafla tairi linapasuka. Tairi kupasuka inaweza ikatokea tu kwa namna yote. Unaweza kununua tairi jipya, lakini bado inaweza ikapasuka kulingana na mazingira mbalimbali, aidha kwa ubora wa tairi au mazingira ya barabarani. Ukakanyaga kitu chenye ncha kali kikalipasua. Kwa hiyo hapo, hiyo ajali kama hiyo ni ajali ambayo dereva hakutarajia wala hakufikiria. Kwa hiyo ni ajali ambayo yeye dereva hachangii kwa namna yote. Ajali nyingine ni kwamba umetoka, unaweza gari unaweza kutoka nalo vizuri, mfumo wa breki unafanya vizuri kabisa, unafika mahala pengi, unafika huko speed, huko kwenye mwendo wako na safari yako inaendelea, ghafla breki ikafeli huko barabarani, huko mwendo wa kasi. Sasa kwa namna yoyote dereva atapata shida na kuondoa hiyo ajali, lakini pia hiyo ni ajali ambayo haizuiliki. Mfano wa ajali nyingine isiyozuilika ni ajali inayosababisha either steering rod kukatika. Steering rod kukatika, maana vitu kuna vitu vinavyokaguliwa kwenye gari, lakini sio kila kitu unaweza kukikagua. Steering rod, unaendesha gari ghafla imekatika. Sasa pale lazima hiyo gari hata kwa kwenye utawala wako tena. Sasa inategemea uko kwenye mwendo gani, unaweza ukashindwa kuitawala hiyo. Hiyo nayo ni miongoni mwa ajali zisizozuilika. Ni miongoni mwa ajali ambazo haziko kwenye utawala wa dereva. Baada ya hapo tunakwenda kuangalia zile ajali zinazosababishwa na makosa ya wengine au makosa ya watumia barabara wengine. Hawa watumia barabara wengine ni akina nani? Hawa wako wengi. Kuna madereva wengine wanaendesha magari yao barabarani, mnachangia barabara. Kuna watumia barabara wengine watembea kwa mguu, wapo waendesha mikokoteni, wapo waendesha maguta, wapo waendesha baskeli, wapo na wengine wanaoendesha vyombo vya moto ni gari na pikipiki na kadhalika. Hawa wote wako wanatumia barabara. Kwa hiyo sasa wewe dereva ni lazima kama umejifunza vizuri kujihami, maana yake wewe unapoingia barabarani kazi yako itakuwa ni kutafuta hao wote, uwatafute wako wapi na wana madhara gani kwako wewe barabarani. Kwa hiyo unakuwa makini kutafuta hao. Kisha lazima kwanza watambue kwamba watumia barabara wengine ni akina nani na wanaweza kufanya makosa kwa kusababisha ajali. Kwa hiyo kama dereva uliye kwiva, uliyesoma, uliye dereva bora kama mimi ninavyoendeshaga gari, maana yake ninahakikisha kabisa kwamba ninapoendesha gari barabarani, kwanza nimetambua Vyanzo vyote vya hizo ajali na hao watumia barabara wengine ni akina nani, nimeshawatambua. Sasa kazi yangu mimi ni kuweza kuwatafuta na madhara yake kwangu. Nikiwa napita barabarani nikaona watoto wako pembeni ya mabarabara, nitajiuliza tu kwamba hawa ni watoto wadogo. Watoto wadogo hawa wanaweza kufanya chochote, hawako makini sana kuangalia usalama wa barabara. Kwa hiyo mimi sasa nawaendesha wao. Kwa hiyo naendesha gari lakini niko makini na wao, watakachokifanya chochote mimi nitasimamisha gari, alafu hakuna ajali itakayotokea. Ndugu msikilizaji, sehemu nyingine ya tatu ni hali zisizokubalika. Hali zisizokubalika ni mara nyingi tunazungumzia hali ya barabara. Aidha kuna ukungu barabarani au mvua inanyesha. Mvua inaponyesha barabara inaweza kuwa na tabia mbalimbali. Unaweza kukutana na utelezi, unaweza kukutana pengine kuona sio kuzuri. Unaweza mvua inanyesha hata ukiweka wiper lakini bado huwezi kuona vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni lazima sasa kuwa makini katika eneo hilo kwamba unaendesha sasa wiper nazo huwezi kuona vizuri, sasa unakwenda mwendo ule wa taratibu, uko makini sana kuhakikisha huwezi kugongana na wenzako, wala huwezi kufanya ajali, wala huwezi kutumbukia kwenye mashimo wala makorongo. Hiyo ndiyo hali zisizo kubalika. Pia katika eneo hili la hali zisizokubalika pia ndio tumesema muundombinu wenyewe wa barabara ukoje, lakini pia na wanaoongoza hiyo barabara wakoje. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini tunapokuwa katika maeneo hayo. Lakini pia kabla ya kwenda mbali sana, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa shule bora ya udereva kabisa Tanzania ya New Vision City Driving School, labda nikwambie tu kwamba serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali za wakati tofauti tofauti ili kuweza kubaini yafuatayo. Lengo la utafiti huu umekuwa ni kujua au kutambua ni nani anayesababisha ajali nyingi kuliko mwingine kati ya mambo yafuatayo. Kwanza, binadamu, dereva na watumia barabara wote barabarani. Kujua kwamba je, kwa upande wa binadamu, je, dereva anasababisha ajali nyingi kuliko mtembea kwa mguu, au dereva anasababisha ajali nyingi kuliko msukuma mkokoteni, au dereva anasababisha ajali nyingi kuliko guta, au dereva anasababisha ajali kuliko watoto wa shule. Kwa hiyo zinafanya tafiti pia. Je, nani anafanya ajali? Kuna chombo cha gari. Je, vyombo vya moto navyo vikoje? Vyombo vya moto tunavyotumia barabara sana ni gari na pikipiki. Je, pikipiki vipi? Anasababisha ajali kwa kiasi gani barabarani? Je, gari naye? Wakawaweka pamoja kwamba hivi vyote ni vyombo vya moto. Lakini pia wakasema, je, muundombinu wa barabara zetu ukoje? Unasababisha ajali kwa kiasi gani? Je, katika hali ya barabara, maana yake tunamzungumzia na trafiki anayeongoza barabara. Je, huyu trafiki anayeongoza barabara naye anachangia kwa kiasi gani kusababisha ajali? Hivyo wakafanya utafiti wa kuweza kubaini haya. Baada ya kufanya utafiti, haya ndiyo matokeo ya utafiti kama ninavyoyaleta kwako ndugu msikilizaji na mwanafunzi wangu. Aidha, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba 76% ya ajali zote za barabarani nchini zinasababishwa na binadamu peke yake. Yaani binadamu peke yake anasababisha ajali kwa 76% ya ajali zote zinazotokea nchini Tanzania. Sasa Huyo ni binadamu peke yake. Tunaposema binadamu, maana yake tunazungumza binadamu ni pamoja na dereva, pamoja na watumia barabara wengine, na dereva wa mkokoteni, na dereva wa guta, na wanafunzi wanaovuka barabara kwenda shule na kadhalika. Lakini pia anasema hivi, 16% ya ajali hizo zinazopatikana Tanzania husababishwa na ubovu wa gari na pikipiki kama vyombo vya moto. Yaani anamaanisha kwamba 76% inasababishwa na binadamu. 16% ya ajali zote zinazotokea Tanzania zimekuwa zikisababishwa na vyombo vya moto kwa maana ya gari na pikipiki. 8% zilizosalia hizo ndizo husababishwa na mazingira kwa maana ya barabara, hali ya barabara, hali ya hewa, mvua inanyesha, utelezi, pamoja na wanaoongoza barabara kwa maana ya trafiki na kadhalika. Hivyo basi nikukumbushe tena kwamba 76% husababishwa na mwanadamu au binadamu. 16% husababishwa na ubovu wa hayo magari sasa na pikipiki barabarani. 8% husababishwa na mazingira au miundombinu, barabara, hali ya mvua, hali ya hewa na kadhalika, na utelezi na kadhalika. Aidha, tafiti pia zimebainisha kwamba katika zile 76% zinazosababishwa na binadamu, sasa wakabainisha kwamba 72% ya hizo 76 zinazosababishwa na binadamu husababishwa na dereva peke yake. Kwa katika 76% za binadamu, dereva anasababisha 72% peke yake. Unaweza ukaona kwa namna gani dereva anafanya ajali nyingi sana. Na zile 4% zilizobaki au 4% zilizosalia husababishwa na watu wengine kama vile watembea kwa miguu, dereva wa kokoteni, dereva wa bajaji, dereva wa pikipiki, dereva wa guta, vitu kama hivyo. Hapa panahusu 4% inahusu watumia barabara wengine. Kama nilivyosema tena, narudia kama kunisikia vizuri, narudia vizuri kwamba 4% ile 4% ya 76 ambazo husababishwa na binadamu basi husababishwa na watumia barabara wengine ambao ni watembea kwa miguu, watoto wa shule, wanaovuka barabara, madereva baskeli, husababishwa tena na maguta na kokoteni na kadhalika na kadhalika. Baada ya hapo sasa ndipo wakapata matokeo yafuatayo kwamba wakagundua kwamba kumbe baada ya utafiti huu umeonyesha kwamba dereva peke yake huchangia kiasi kikubwa cha ajali barabarani. Dereva peke yake anachangia 72%. Ni kiasi kikubwa sana, ajali nyingi. Kwa hiyo ndiyo maana serikali ikaamua sasa kujaribu kuzishauri shule za udereva na kadhalika kuendelea kutoa elimu kwa namna yoyote. Na ndiyo maana niko hapa kutoa hii elimu ili kwamba tuweze kujua namna ya kujihami, ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba tunaziondoa ajali na kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa raha, kwa furaha na amani. Kwa sababu Ni hali isiyopingika na ni kwamba Watanzania wengi wamepata ajali sana na familia nyingi zimeathirika, zimepoteza wapendwa wao, zimepoteza wazazi wao. Kwa hiyo kwa sababu tu ya ajali za barabarani, lakini chanzo akiwa ni dereva. Kwa sababu dereva, unapoendesha gari huna ujuzi, hujui hasa somo la kujihami. Unaweza kujua kuendesha gari, lakini kujihami ni njia namba moja ya kuhakikisha ajali zinapungua sana sana barabarani. Baada ya hapo, ndugu msikilizaji, tumeweza kugundua kwamba dereva ni sababu ya ajali nyingi barabarani. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni madereva wanaoendesha gari, serikali ihakikishe wanaoendesha gari wawe wamekwenda shule za udereva zilizosajiliwa na waweze kutahiniwa kugundua kabisa kwamba wanaweza kujihami. Tena ningeshauri kwamba waweze kuwatahini hata kwenye eneo la kujihami. Je, wanajua namna ya kujihami? Kujihami peke yake hakutoshi, ni lazima pia uishi maisha hayo, kwa sababu unaweza kujua tu taratibu za kujihami lakini usitii hizo taratibu. Mimi niwaombe madereva wote baada ya nikishafika mwisho wafuatilie somo afu waweze kukutii hizo taratibu. Tunaendelea kwenye sehemu nyingine tena ya udereva wa kujihami. Tunakwenda kuangalia makosa ya hawa madereva watumia barabara, wanafanya makosa kwa namna gani? Tunaona kabisa kwamba ajali kutokea barabarani, kwanza ni lazima lifanyike kosa au litendeke kosa. Bila kufanya kosa baina ya watumia barabara, basi hakuna ajali. Sasa haya makosa yanatokea kwa sababu gani? Nakuletea sababu tatu zinazosababisha ajali barabarani. So sababu hizi ni hizi kama zifuatavyo. Sababu ya kwanza ni upuuzi. Upuuzi wa dereva na upuuzi wa watumia barabara wote. Mbili ni uzembe wa dereva au uzembe wa watumia barabara wengine. Tatu ni ujinga. Ujinga wa dereva mwenyewe na ujinga wa watumia barabara wengine. Lakini tumeona kwamba dereva anachangia sana pakubwa kufanya ajali barabarani. Dereva akijua vizuri kujihami, basi hawa wajinga wengine, wapuuzi wengine wanatumia barabara na wazembe wengine, yeye atawalinda, hakutakuwa na ajali. Kwa mfano, mimi ninapokuwa naendesha barabarani, naona kabisa kuna watu wamesimama pembeni mwa barabara. Maana yake kitu cha kwanza ni kuwatambua wale. Kwanza nimewaona, afu niwatambue wale watu wana nia gani, wako pembezoni mwa barabara. Je, hawavuki kweli wale? Kwa hiyo ninapoendesha gari lazima niwaendeshe wale, niwafikirie wale watafanya nini, hata kama ni watu wazima. Achana tu na watoto wadogo. Wapo watu wana misongo, wanavuka barabara, wanatumia barabara, lakini wana misongo ya mawazo. Mtu anaweza kuwa na pressure ya maisha, lakini bado anapovuka barabara asione chombo cha moto, asiwaze chombo cha moto. Wewe kama unaendesha barabarani uko makini sana, fuatilia. Unapoendesha gari barabarani, angalia watu wako pembeni, halafu angalia wanafanya nini. Mimi katika kuendesha gari kwa miaka yote hiyo nimekutana na mambo hayo mengi, nimekuwa nikiyachunguza. Unaweza kumuona mtu anakuangalia lakini ukweli hakuoni, unashangaa anaingia barabarani. Au mtu anavuka barabara yenye njia mbili, anaangalia njia ya pili, hiyo njia ya kwanza nayo ingia kwanza ambayo magari yanamkuta haangalii. Kwa hiyo yeye anaangalia tu njia ya pili, wewe hakuangalii. Wewe dereva ukimuona wewe huyo ni mvuka barabara mzembe, lakini ana changamoto zake. Kama dereva ni lazima uziondoe. Sasa tunaangalia upuuzi ni nini, au mpuuzi ni mtu wa namna gani, au dereva mpuuzi ni mtu wa namna gani? Upuuzi ni tabia ya dereva kufanya kosa la hatari.
Linaloweza kusababisha ajali kwake mwenyewe na kwa madereva wengine au kwa watumia barabara wengine, huku akijua kwamba anachokifanya ni kosa. Ni kosa. Kwa mfano, dereva anaendesha gari, yeye anatoka barabara ndogo anaingia kwenye barabara kubwa, huku barabara kubwa ina magari yanatembea yanakwenda kwenye njia yake, na wao ni haki yao kupita. Yeye anatoka kule analiingiza tu mara moja barabarani, hata kama hao wanaenda. Unaona kabisa kwamba huyo mwenye ambaye yuko moja kwa moja, ambaye yuko barabara kubwa, akiendelea kwenda kwa mwendo wake alionao, na yule ameshaingiza tena, lazima kuna ajali. Sasa unajiuliza, huyu dereva aliyetoka pembeni, maana yake hajui kwamba unapotoka barabara ndogo kuingia kubwa ni lazima kuna mahali pa kusimama, uangalie nafasi ya barabara nyingine kama pako wazi, ameliingizaje? Hapo ndipo unajua kabisa kwamba huyu either ni mzembe au ni mjinga, amejifunza uchochoroni, hajaenda shule yoyote, kwa hiyo hana nadharia yoyote kichwani ya kwamba ukitoka barabara kubwa kwenda ndogo kwenda kubwa unatakiwa ufanyeje. Au pia dereva anapita kwenye barabara, anakwenda kwenye mataa, imeshawaka, ni taa nyekundu inawaka, lakini analazimika kupita bila kujali kwamba kuna wengine watakuwa wameruhusiwa nao wapite. Manake huo nao ni upuuzi. Yaani huyu dereva anajua taratibu, anajua hata kujihami, lakini anafanya tukio lile. Lakini tukio lile sasa lina madhara kwake yeye na kwa watumia barabara wengine. Hii ndiyo hali ambayo inaendelea nchini kwetu, kwa nchi ambazo sisi kwa kweli tunakuwa na matatizo tu hata ya tabia. Lakini ukienda nchi zingine zilizoendelea, kwa mfano nimetembelea China, mimi nilikuwa nashangaa sana madereva wa kule wako vizuri afu wako makini sana. Unakuta njia zinakutana, huyu dereva anakuja, wote wanakuingia kwenye njia moja, lakini mmoja kati yao mmoja unaona anafinya tu gari lake, huyu mwingine anapita. Hamna haja ya wote wagombane wala tabia tu fya, anaenda. Ndio maana utakuta nchi inaenda, magari yanatembea nini, hakuna dereva, hakuna askari yoyote ambaye anakaa pale. Ni kwa sababu kwanza tabia zao wenyewe zimekuwa njema, wanapendana, lakini pia wanathamini utu wao. Hapa kinachotakiwa ni kuthamini utu wako. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shule bora ya udereva ya New Vision Facility Driving School, ni vizuri sana ushike hizi point kwamba ni lazima kwanza uangalie thamani yako wewe. Wewe kwanza ambaye ndo unaendesha chombo cha moto, uangalie thamani yako. Tunaona hata pikipiki wanavyofanya. Pikipiki hawatambui thamani yao, ndio maana wanakuwa ni wapuuzi sana. Pikipiki yeye kwenye mataa anapita bila kujali kwamba kule upande wa pili kuna gari linawahi ile taa, imefanya spidi kubwa sana ili aweze kupita kwenye taa. Yeye anakatiza ile ile barabara bila kuangalia vizuri, pengine kuna gari lingine linamzuia. Anapotokeza tu anakutana na gari ile nyingine inapita inampiga. Bahati mbaya zaidi abiria anaumia, anakufa pasipo sababu. Kwa sababu yeye abiria hapa na sababu gani? Yeye anataka ni aende anakotaka na hana haraka, kwa sababu anajua haraka haina baraka. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia upuuzi wa dereva. Upuuzi wa dereva barabarani unasababisha ajali. Kimsingi, ndugu Mtanzania na ndugu mfuatiliaji wa shule ya udereva bora kabisa New Vision, kimsingi ukiangalia ajali nyingi zinazotokea hapa nchini, barabarani, mijini, wapi, unakuta kabisa sio ajali. Sio ajali kabisa, zimesababishwa tu na mambo haya: ujinga, upuuzi na uzembe tu. Lakini kimsingi kama kila mmoja angekuwa angesimama kwenye nafasi yake vizuri, hakuna ajali. Baada ya hapo tunaangalia nini maana ya uzembe. Uzembe nao ni sababu nyingine inayosababisha ajali hapa nchini.
Uzembe ni nini? Uzembe ni nini? Uzembe ni tabia ya dereva kujishughulisha na mambo mengine nje ya yale anayostahili kufanya akiwa barabarani. Hata katika maisha ya kawaida tu, uzembe ni maana yake nini? Kwa mfano, hata majumbani kwetu, kwa mfano wewe unaye house girl nyumbani au mdada wa nyumbani anayekusaidia kupika, yeye ana simu, ana chat huko amepika maharage au amepika mboga yoyote, maana yake ataunguza. Au wewe unaendesha gari barabarani, dereva anaendesha gari barabarani, huku ana chat na simu, atafanya tu ajali. Mimi mwenyewe nishasababishiwa ajali zaidi ya 2 kwa watu wa namna hii. Yuko na simu, mko kwenye foleni tu mnaenda, baadaye unasikia tu, hasa magari ya automatic, anakwenda mguu kwenye mafuta na nini na nini, baadaye anashituka kutoka kwenye simu yake, anaangalia, anakuta ameshakaribia, anafinya, anajua anafinya breki, kumbe anafinya mafuta. Unashangaa tu mko taratibu mnaenda, lakini hicho kishindo cha hiyo ajali ni kikubwa, puu, unashangaa umeshapigwa. Lakini kufuatilia kwamba alikuwa na chat na simu. Kwa hiyo huu nao ni aina ya uzembe unaosababisha ajali. Kwa ajali nyingi zinazosababishwa nchini ni uzembe, ambao sasa nchi zilizoendelea kama China ambako mimi nimekwenda, hiyo kitu haipo. Mtu hafanyi hivyo kwa sababu yuko makini, ameshafundishwa, ameelewa, na afu ana ile mapenzi na watumia barabara wengine, lakini pia anathamini utu wako, anathamini uhai wake, anathamini chombo chake, gari analoendesha lenyewe anathamini. Ni lazima ulipende gari, ulithamini gari kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ukithamini gari lako lisiguse chochote. Huwa mimi nafundisha wanafunzi wangu wawe na tabia ya don't touch me. Don't touch me maana usiniguse, kwamba gari langu mimi ninapoliendesha sitaki liguse kitu kingine wala kitu kingine kiliguse. Kwa hiyo gari langu mimi lisiguswe na gari la lingine wala nisiguse mtu mwingine. Kwa hiyo naendesha kwa tabia hiyo ya kukaisha gari langu haitagusana, kuchunana, si gari imechuna lingine. Huo yote ni ujinga, uzembe na upuuzi. Nje ya hapo hakuna. Lakini ukijali gari lako, kwa sababu gari lako yuko ndani, ukilithamini lenyewe, maanake halitafanya ajali. Halitafanya ajali, wewe uko ndani ya gari, maanake uko salama zaidi. Huo ni uzembe. Kwa hiyo tuangalie sehemu nyingine ya tatu au chanzo kingine cha tatu cha ajali ni ujinga. Ujinga huu sasa unasababisha na madereva na watumia barabara wengine. Kwa hivyo tukiangalia madereva wa magari na pikipiki, wengi wanaendesha hawajaenda hata shule ya udereva, hawajaenda shule yoyote ya udereva, ha? Lakini anaendesha chombo cha moto barabarani, Kama nayo leseni ametoa wapi wakati hajaenda shule ya udereva? Kwa hiyo jambo la msingi la kuangalia hapa ni kwamba kwa nini watu wanaingia barabarani wakati ni wajinga, hawajaenda shule za udereva? Serikali kupitia jeshi la polisi ambao ndio wanasimamia usalama barabarani, ni vizuri wakajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila anayeendesha gari barabarani basi anazo sifa za kuendesha gari kisheria. Kisheria. Kweli amejifunza shule ya udereva ambayo inatambulika na anamiliki cheti kweli cha mafunzo, na kweli amepitia majaribio stahiki, anaweza kujihami, huyo ndiyo aruhusiwe kwenda barabarani. Lakini barabarani tunakutana na watu ambao yani mwingine, yani yeye anakuambia tu mimi nimewasha gari nimeenda. Sasa gari automatic ina shida gani? Anawasha, anaendesha moja kwa moja kwa barabarani. Kwa hiyo kila siku yuko barabarani. Huyu hajui hata kama kuna udereva kujihami. Hajui kama kuna hili somo nalofundisha leo. Sasa mtu kama huyu ni wazi kabisa kwamba atasababisha ajali kwa watu wengine. Na hasa atakapoendesha gari mbele ya madereva ambao hawako makini, ambao hawanao tena hawajihami, unakuta sasa wamekutana wote ni wajinga wote, lazima wanatuangana tu. Matokeo yake watu wanapoteza maisha yao. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaangalia vyanzo vya makosa yanayosababisha ajali. Kwamba vyanzo vya makosa tumeona kwamba ujinga ni hali ya dereva.
Au mtu yoyote anayefanya kazi yoyote lakini hana ujuzi wa kazi husika. Hana ujuzi wa kazi husika. Unakwenda kufanya unaendesha uzalishaji wa kiwanda, huna elimu ya uzalishaji ule, maana yake utaharibu, utasababisha hasara. Wewe mwenyewe unaweza ukavutwa na mashine ukafa kwa sababu huna ujuzi. Kwa hiyo kazi yoyote ambayo inahitaji utaalamu kama kuendesha chombo cha moto, kuendesha chombo chochote cha moto au kusimamia shughuli yote ambayo ni ya utaalamu, ni lazima uende shule zinazohusika na kile unachoenda kukifanya. Kwa hiyo na wewe usikubali kuendesha tu gari ukaona linatembea afu ukafurahia ukachekelea kwamba mimi nimejifunza mwenyewe tu naweza kuendesha. Ujue iko hatari mbele yako, kwa sababu kuna nadharia nyingi ambazo unatakiwa uzijue, na gari huendeshwa kwa ubora kupitia nadharia, sio kitu kingine. Baada ya kuyaona hayo sasa, upuuzi, uzembe na ujinga, sasa twende tukaangalie misingi sasa ya udereva bora. Baada ya kuyaweza hayo, kuyafanya hayo vizuri, sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine. Iko misingi ya udereva bora kwa dereva anayejihami barabarani. Misingi ya udereva bora tunaiangalia. Misingi hii imetajwa hivi, imepewa majina. Majina haya ni vifupi na virefu vya maneno kadhaa. Wametumia neno speed kwa Kiingereza, lakini pia kuna neno tit for tat. Tit for tat na speed. Nitakutajia haya mambo. La kwanza, kwa dereva anayeendesha gari barabarani, kitu cha kwanza ni lazima kutazama, awe na uwezo wa kutazama, awe na uwezo wa kuona, kwa Kiingereza wanaita see. Pili, awe na uwezo wa kutambua, kwa Kiingereza wanasema identify, aweze kutambua kile alichokiona, alichokitazama kwamba ni kitu cha namna gani. Tatu, ni lazima aweze kutabiri, kwa Kiingereza wanasema predict, aweze kupredict, aweze kutabiri, aweze kupredict kwamba sasa kile nilichokitambua kile kitakuwa na madhara gani. Namba 4 ya misingi hiyo ni dereva awe na uwezo wa kuamua kwa kile ambacho amekitabiri, kwamba sasa kwa kile ambacho nimekitabiri hivi inabidi sasa nifanye hivi. Tano, ni lazima sasa aweze kufanya utekelezaji, kwa Kiingereza wanaita execute, aweze ku execute au tekeleza. Sawa. Kama umeona kwamba kwa tukio lile uamuzi wangu pale niweke break, basi wewe dereva unaweka nini break. Kama umeona kwa tukio lile natakiwa nisimamishe gari, unasimamisha gari, au nipige honi, au niweke gari pembeni, au nipunguze mwendo, unafanya vile bila kuchelewa. Sawa. Baada ya hapo sasa, hapo utakuwa sasa umeweza kuenenda na ile misingi vizuri. Na hii ndio dereva kujihami. Kama huwezi kutekeleza haya, basi iko shida mbele yako. Baada sasa tuangalie haya kwamba tit for tat manake ni hayo: tazama, tambua, tabiri, amua na tekeleza. Tuanze na msingi wa kwanza ambao ni kutazama. Dereva anapokuwa barabarani, jambo la kwanza awe na uwezo wa kuona. Sasa katika kuona kwake ataona vitu vingi, watumia barabara mbalimbali wanaotumia barabara. Kwa hiyo yeye akishaona ataona kabisa kwamba ni yupi ana madhara kati ya hao, ni yupi ana madhara, kwamba akishaona kwamba huyu mtumia barabara anakusudia kuingia, kwa hiyo ni lazima sasa dereva huyu awe kwanza na uwezo katika kutazama, uwe na uwezo wa kutumia side mirror, yani vioo vya gari yako. Gari na side mirror za pembeni, unaangalia pembeni, unaangalia pembeni. Lakini pia wakati mwingine ina driving mirror hapa katikati ambayo pengine unaweza ukiangalia unaweza kaona kabisa uko nyuma kabisa kinachokuja kinafananaje. Lakini pia mbele yako. Kwa hiyo dereva lazima awe na tabia ya kuzungusha macho mara kwa mara kuangalia hali inayoendelea. Kwa mfano, dereva anashauriwa Anapokuwa anaendesha gari, chombo chake cha moto, kama ni gari au pikipiki, kitu cha kwanza anatakiwa kwamba kila baada ya sekunde kati ya 8 mpaka 12 awe na uwezo wa kuzungusha macho yake. Maana kwamba angalia mbele sekunde 8 mpaka 12, then unatembeza macho yako kwenye side mirror zako kuangalia huko nyuma kuna shida gani au kipi kinafanyika au nini. Kuna madereva wengine wana tabia, anatoka kule nyuma yako aliko, anakuja upande wako, anaingia hapo hapo. Yaani sio kwamba anakuovertake anakupita mbele afa ingia, anaingia tu kwenye nafasi hiyo hiyo, kiasi kwamba wewe ukienda moja kwa moja kwa spidi yako ile ile, kwa sababu uko kwenye njia yako ambayo ni sahihi, tena ya pembeni, unakwenda. Yeye sasa anakuletea hapo hapo, anataka kuovertake kwa ingia tu kwenye njia yako. Ukienda na spidi yako ile ile na yeye akaingia pale, manake mnagongana. Kwa hiyo ndio maana dereva lazima uwe unaangalia side mirror zako kuona kuna kipi kinakuja na hicho kinachokuja kikoje, ni salama. Kama ni gari linakuja lina nia njema, utalijua kwamba huyu anakuja lakini hapa ana nia kuingia hapa. Kwa hiyo wewe utakachofanya ni ku control tu speed yako, wewe mwache yeye aingie. Mwache yeye aingie. Na kisha ingia, wewe usisikitike wala usikasirike. Wala usimfuate. Kwenda kumwambia wewe dereva gani unafanya nini? Hiyo ni tabia ya watu ambao hawajui kujihami. Dereva anayejihami hafanyi matendo hayo. Haendi kukumbana na mtu mwingine wakati ajali haijatokea. Kwa hiyo yani pale umeshaondoa ajali, basi ujue tu kwamba madereva wanaoendesha wana tabia hizo. Kwa hiyo tumeona kutazama. Kwa hiyo tunasema kutazama lazima uzungushe macho ili uone hali halisi inayoendelea barabarani. Msingi mwingine wa pili ni kutambua. Tambua. Baada ya kuwa umeona sasa pale, baada ya kuwa umeona kwamba hali halisi ikoje. Kwa mfano barabarani umekuta kuna watu wamekaa pembeni, wamesimama pembeni ya barabara, aidha wanakusudia kuvuka, au mbele umeona watoto wadogo wa shule wanataka kuvuka. Kwa hiyo maana yake uliwaona mara ya kwanza. Sasa tambua kwamba wale watoto siku zote wana tabia zipi? Watoto wana tabia ya kuweza kukurupuka tu wakaingia, hawako makini sana kukuchunguza kwamba kuna gari liko mbali gani, tunakimbiaje. Kwa hiyo unaweza usipofanya usipotambua na kujiandaa vizuri, utashangaa tu umekaribia pale na watoto wameingia. Sasa wakiingia pale ukamgonga, tayari umeshatengeneza shida, umeshaharibu CV yako kwanza ya udereva. Tukaona kabisa wewe kujihami, kwa sababu watoto uliona barabarani, kwa nini hukuwaendesha wale watoto? Kwa nini hukufanya chochote kuhakikisha watoto wasivuke? Au kwa nini ucontrol mwendo wako mpaka upite pale? Kwa hiyo tukaona wewe dereva ni mpuuzi na mjinga na mzembe, unawezekana yote ukawa nayo pamoja. Kwa hiyo na utaonekana kabisa wewe hujui falsafa ya udereva kujihami. Kwa hiyo manake utakuwa hukutambua. Baada ya kutambua kwamba watoto wako barabarani wanaweza akafanya chochote wakavuka, sasa unakwenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kutabiri sasa. Unatabiri sasa kinachoweza kutokea kwa wale watoto. Baada ya kutambua kwamba watoto wanaweza kukurupuka, unatabiri sasa kwamba wale watoto wale wanaweza wakafanya nini, wakaingia barabarani. Ukishatabiri kwamba wanaweza kaingia barabarani, unakwenda msingi mwingine wa nne. Msingi wa nne sasa, wa nne ni kuamua. Unaamua nini sasa kama watoto wanaweza kaingia? Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari pale kwamba sasa nipunguze mwendo. Sasa ukiona kwamba njia halisi ni kupunguza mwendo au nipite mwendo wa kawaida ambao watoto wakijaribu kuingia, mimi gari yangu naweza nikasimama tu ghafla. Au ukasema ili niweze jambo lingine la kuamua pale au ni mwingine anaweza kapiga honi kuashiria kwamba hakubali yeye kuingia. Au pia anaweza unafanya chochote ambacho unaona kabisa kwamba kama ni kupunguza mwendo, kama ni kupiga honi au ni kutoa ishara yoyote unayoweza kuona kwamba inasaidia au wewe taratibu, ili mradi tu kwamba pale hapatatokea ajali kwa namna yote. Sasa hayo yote unayosema kupunguza mwendo, kufanya hivi, kufanya hivi ni utekelezaji. Mwisho lazima utekeleze.
Kwamba sasa kutekeleza ni kufanya nini? Utekelezaji. Na utekelezaji lazima uendane na kile ulichokitabiri. Lazima uendane na kile ulichokiamua. Kwamba sasa naamua kuweka kukanyaga breki nisimamishe gari, fanya vile haraka. Au niweke gari pembeni, fanya vile haraka. Au vyovyote vile inavyokuwa, fanya vile haraka ili uepushe ajali barabarani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.